Matumaini yangu ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Karibu sana katika sehemu ya 38 simulizi Ndoa ya Mashaka. Ila ningependa kidogo tuweze kujikumbusha katika sehemu ya 37 pale tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Baraka alikuwepo hapo nyumbani kwa kina Diana na alikuwa ameshampigia simu pale Diana kwamba afike hapo nyumbani kwao, la sivyo kuna tukio baya sana anaweza kalifanya. Na kweli tukamuona pale Baraka akiwa anambaka mama yake na Diana, na mwisho siku mama huyo alikuwa amezimia pale. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Basi tuweze kuungana hapa katika sehemu ya 38 tuweze kujua nini ambacho kilitokea hapo baada ya Baraka kumbaka mama yake na Diana. Je, ni kitu gani ambacho Diana atafanya baada ya kufika hapo nyumbani kwao na kuona tukio hilo? Basi mpenzi msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya 38, na usisahau kwamba nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Naitwa Victor Dismas Manda na mwandishi anaitwa Modesta Karage. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, usiache kusubscribe hapo kama ndio kwanza umeingia hapa. Usiache kulike, kucomment na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 38 simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Basi Diana anafika pale nyumbani kwao muda huu, sababu alikuwa anaangalia ni jinsi gani ambayo angeweza kumtoroka pale mume wake. Sasa anafungua mlango wa pale nyumbani kwao na kuingia pale ndani. Ila kiukweli alichokiona, alihisi mwili wake ukianza kutetemeka. Alijikuta pale akijisemea kwa nguvu, Baraka, Baraka! Aliita pale Diana, na Baraka naye ilikuwa kama ameshtuka fulani hivi, ila hakuweza kabisa kumwachia yule mama hadi pale alipokuwa amemaliza haja zake. Japokuwa Diana alikuwa akimpiga pale kwa nyuma, ila Baraka hakuweza kabisa kubanduka kwenye kifua cha mama yake na Diana. Ingawa mama yule alikuwa amezimia kwa muda ule. Kwa kweli Diana alionekana kuchanganyikiwa sana, ila Baraka naye alipoinuka pale ilikuwa kama ufahamu wake umerejea hivi, maana alijikuta akiogopa sana na kujikuta akimsukuma pale Diana, kisha yeye akakimbia kutoka katika nyumba ile. Ila kwa upande wa Diana, yeye alijihisi kuchanganyikiwa, kwani alikuwa akimwangalia pale mama yake huko machozi yakimtoka, na alijikuta akianza kulia. Alilia sana pale na kujaribu kumsaidia pale mama yake. Alichukua maji na kumwagia, ambapo mama yake aliweza kuzinduka. Lakini mama yake alipokuwa amezinduka, naye alionekana kama yuko sawa hivi. Yani kama akili zake zilikuwa zimesharuka kwa muda ule. Hakuwa akielewa. Basi Diana hakuwa na la kufanya kwa muda huo zaidi ya kuanza kumsaidia pale mama yake kutembea na kumpeleka chumbani ili ajipange naye kuelekea hospitali. Kwani Diana aliona kwamba akipiga kelele kwa muda huo, basi mtu ambaye angezalilika alikuwa mama yake. Baraka tayari yeye alikuwa ameshafanya vitu vyake alivyokuwa amekusudia na kukimbia zake pale. Basi alimsaidia pale mama yake kujiandaa, kisha anaanza kutafuta pale usafiri wa kumwezesha mama yake kuelekea hospitali. Ila mama yake aligoma na kumwambia pale Diana, Diana, hapana, usinipeleke hospitali, ila nenda duka la madawa na uulize kuna huduma gani anaweza kupatiwa mtu aliyebakwa. Sipo tayari kwenda hospitali, ni aibu sana kwangu hii, mwanangu, usifanye hivyo, alisema pale mama yake. Na basi Diana anaondoka pale na kumuomba mama yake aufunge mlango kwa ndani na asije kafungua mlango ule mpaka yeye atakaporudi. Lakini kwa upande wa Peter, kwake ilikuwa ni furaha sana. Yaani hadi Aisha alikuwa akimshangaa jinsi Peter alivyokuwa na furaha kwa muda huo. Basi Aisha alimuuliza pale Peter, mbona ghafla unaonekana una furaha sana? Kuna nini kwani?
Aisha, unajua ukiwa umefanya kazi fulani hivi alafu ile kazi imefanikiwa basi ni furaha sana eh? Kwa sasa simpendi Diana kushinda ambavyo sikipendi kifo, alisema vile Peter. Na Aisha alikuwa akishangaa na kumshangaa Peter kwamba kumbe hata yeye naye alikuwa akiogopa kifo, maana kama kitu akipendi basi alikuwa akikiogopa. Ila mbona yeye alikuwa akiona kawaida kabisa kwa mtu yoyote mwingine kufa. Kwa kweli Aisha wala hakumuelewa, ila alimwangalia tu Peter. Basi wale watu wa Aisha walileta pale chakula, na siku hii hadi Peter alikula chakula kile ambacho kililetwa pale kwa ajili ya Aisha. Kisha baada ya kula pale, Peter alimwambia Aisha aweze kumpatia haki yake. Kiukweli Aisha anaogopa sana na kujikuta akimkatalia pale Peter. Jamani Peter, leo nipo kwenye siku zangu. Kwani siku zako ndio nini? Mimi nahitaji haki yangu, unaniambia habari za siku zako, unafikiri naelewa? Basi mimi hapana, siwezi kuelewa, nipatie haki yangu Aisha. Aisha alikaa kimya pale. Mwanzoni alimwambia Peter kwamba yupo kwenye siku zake, ila hakuwa kwenye siku zake kweli, ila alimwambia vile tu ili Peter aweze kubadilisha maamuzi. Lakini ghafla alishangaa akiingia kwenye siku zake kweli. Kwa hiyo Aisha aliinuka pale na kuelekea chooni kujiangalia, kisha kujistiri na kurudi pale alipokuwa Peter. Ila Peter yeye bado alimwambia swala lile lile kwamba ampatie haki yake. Jamani Peter, ila leo si ulisema una furaha sana? Sasa kama ninafurahi si ndo unipatie haki yangu ili furaha yangu iongezeke? Nipatie haki yangu Aisha, alisema pale Peter. Na Aisha wala hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali tu, kwani alijua wazi kuwa hata akiendelea pale kukataa basi Peter anaweza kumlazimisha. Kwa hiyo Peter aliweza kulala pale na Aisha bila kujali kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa kwa muda ule. Lakini kwa upande wa Aisha, yeye alikuwa akizidi kumshangaa pale Peter kuwa ni mtu wa namna gani ambaye anapenda hadi uchafu. Sasa kwa upande wa Diana, moja kwa moja alielekea kwenye duka la madawa na kuongea na nesi pale ambaye alimpatia pale dawa za kuzuia mimba. Alipomaliza akaenda pale nyumbani kwake ili akamchukue mwanae, na kama ikiwezekana basi aweze kwenda kulala pale kwa mama yake, kwa sababu alikuwa hawezi kumwacha mama yake mwenyewe katika hali ile. Basi Diana anaongea pale na mume wake kwamba mama yake kampigia simu kwamba alikuwa amezidiwa sana, kwa hiyo anaomba aende na mtoto wake kulala huko. Mama anaumwa nini? Mimi ameniambia anaumwa tu, katumia dawa zimemuendesha sana, ndio maana yupo kwenye hali hiyo, alisema vile Diana. Na Diana alikuwa akiona aibu kumwambia Danny kilichotokea, kwani aliona jambo lile ni kama kumdhalilisha pale mama yake. Basi Danny alijitoa kumsindikiza pale Diana, ambapo yeye ndiye alikuwa amebeba mtoto. Ila Diana alikumbuka jambo moja tu, ambapo alikumbuka yale maji ya magome ya ule mti ambao ulikuwa umepigwa na radi, na baada ya kuchemsha yale maji aliweka pale kwenye chupa, kwa sababu Diana aliona kabisa kwamba kama asipokwenda na maji hayo basi itakuwa ngumu kwa yeye kuingia pale na mtoto wake. Basi alipomaliza ndipo akaondoka pale na mume wake, ambapo walipofika tu Diana alifanya dawa zake kwanza nje ya nyumba yao, ila Danny yeye alikuwa akimsikitikia tu, kwani kwa kifupi Diana alikuwa kama ni mganga wa kienyeji hivi kwa mambo ambayo alikuwa akiyafanya pale. Yani alikuwa akizungushia dawa kwenye nyumba yao ile, alikuwa akiweka mdomoni, alafu alikuwa akipuliza yale maji, yani kama alikuwa akitemea hivi kwenye nyumba yao. Basi baada ya zile dawa, Diana aligonga mlango wao na kumuita pale mama yake. Mama yake alikwenda kufungua mlango ule na Diana pamoja na Danny waliingia ndani. Ila Diana yeye ndiye alianza pale kuongea, na lengo lake kuongea lilikuwa ni kumfanya Danny asije akaelewa chochote kilichokuwa kikiendelea, kwa sababu hata hivyo alikuwa hajampanga mama yake kwamba alikuwa akija pale na Danny.
Jamani mama, pole. Yaani dawa zinaonekana zimekuendesha sana eh. Nimekusumbua kugonga mlango mama yangu. Pole lakini mama, alisema vile Diana. Asante mwanangu, asante sana. Basi Danny naye alimpatia pole, ambapo moja kwa moja mama yake na Diana alipitiliza chumbani tu kupumzika. Kwa hiyo Danny aliweza kuona kama kweli mama yake na Diana alikuwa ni mgonjwa. Basi yeye alikaa pale na mke wake. Ila alipona usiku unakuwa mkubwa zaidi, ilibidi amuage pale mke wake ili akapumzike nyumbani kwao. Ah, Diana mke wangu, hebu ngoja nikapumzike nyumbani, si unajua tena kesho mambo ya kazini eh? Naelewa mme wangu, pole sana maana utalala peke yako leo. Ah, wala usijali. Kesho nitakuja hapa kukuona tena mke wangu eh? Yaani nikitoka tu kazini basi nitapitia hapa kwanza. Sawa mme wangu, usiku mwema. Basi Danny akambusu pale mke wake na kuondoka zake kuelekea nyumbani kwake. Diana yeye alibaki pale na mama yake ambaye kwanza alienda kumpatia zile dawa na alimwacha apumzike kwanza, maana asingeweza kuongea naye kwa wakati huo. Basi Diana na yeye anaona bora aweze kuelekea kupumzika. Sasa kwa upande wa Amanda, yeye hakuwa na amani kabisa na yale maisha. Ila sababu usiku ulikuwa umeshafika, basi alikuwa hana budi zaidi ya kulala tu kama alivyofanya siku zote hapo. Kulipokucha, Amanda aliamka na kwa kweli hakuwa na raha, kwa sababu alikuwa hajazoea maisha pale kijijini. Hakujua cha kufanya na mtoto wake. Hakuweza kuongea na wale watu kwa ile lugha yao, labda awaulize chochote. Hakufahamishwa zaidi kuhusu ndugu wa Peter, na kiukweli hakuelewa chochote kile Amanda. Basi siku hii alijiinua na kwenda tena kwa yule jirani yake ili amuombe chakula. Ila leo jirani alionekana akitoka na kuanza kuongea sana. Ila kwa vile Amanda hakuelewa, basi hakuelewa kama yule mtu alikuwa akizungumza kitu gani. Basi Amanda alisubiria pale nje kwa muda, lakini leo hii jirani yake hakuwa ameleta pale chakula. Sasa ile hali ilimjulisha pale Amanda kwamba pale hapakuwa sehemu nzuri kwa ajili ya kupata msaada wa kupatiwa chakula. Ilionyesha wazi kwamba alikuwa ameshanyimwa kwa muda ule. Basi Amanda aliondoka pale na kurudi pale alipokuwa amefikia. Kwa kweli alikuwa akihisi njaa sana, na ukizingatia toka jana yake asubuhi alipoomba chakula, ndio leo tena alienda kuomba. Amanda yeye alizidi pale kusononeka na kujikuta akiwa amenyong'onyea sana. Alikuwa akijisemea katika moyo wake, natamani sana ningerudi nyumbani. Nimemkumbuka mama yangu, nimemkumbuka Diana. Hivi kwa nini sikumsikiliza Diana lakini? Hebu ona ninavyosumbuka jamani. Njaa nayo inaniuma sana. Nitakula nini mimi? Hela ninayo ndiyo, ila huku hakuna mahali wanapouza kitu. Nikitaka duka nitamuulizia nani? Haki ya Mungu nateseka Amanda. Yaani wote wanaongea kilugha. Hivi ni nani atanielewa na atanielekeza nikaelewa? Alisema vile Amanda. Kiukweli alijiona kwamba yupo kwenye majanga ya hali ya juu, na alafu mtoto wake bado naye alikuwa akinyonya. Basi tutoke hapo kwa Amanda tuelekee pale kwa Baraka. Baraka leo aliamka na kuonekana kujutia sana kile alichokuwa amekifanya. Alijiuliza kwamba ameanzaje kumbaka mama yake na Diana. Kiukweli Baraka hakupata majibu na alikuwa akijiuliza sana. Hivi nitaweka wapi sura yangu kwa Diana? Na Lecho akijua je itakuwaje? Hivi Lecho naye ataweza kutembea na kaka yake kweli? Mbona ngumu sana hii? Eti nimembaka mama yake na Diana, mama mkwe wangu. Ah, mama ambaye alikuwa kama mama yangu. Hivi huyu mama ananifikiriaje hadi sasa? Ananionaje? Au anasemaje kuhusu mimi? Unajua najiuliza nimeanzaje sijui. Aise. Hii ni mbaya sana hii.
Alikuwa akijisemea pale Baraka na alikuwa akijiuliza maswali mengi sana bila ya kupata majibu. Lakini Baraka alishangaa kupokea simu kutokea kwa Peter na Peter alianza kuongea pale. Baraka, naomba unisikilize kwa makini sana. Utaenda kwa yule bosi wako kuchukua pesa. Alafu utaenda kule ambapo ulipokuwa umepanga kwenda kuchukua vitu vyako, kwani nahisi navyo vinakupa mawazo sana, ukizingatia umeviacha vikiwa vipya kabisa. Basi nakuruhusu kwenda kuvichukua sasa hivi na ukachukua hizo pesa basi. Ila kuanzia muda huu Baraka, usije ukajutia kabisa kwa hicho ambacho umekifanya. Umenisikia? Kwa hiyo hiki ndicho kilikuwa cha muhimu sana. Ya, ndio hicho. Ya, ndio cha muhimu zaidi kupita hivyo vingine vyote ambavyo unavyovifikiria kwa sasa. Alisema vile Peter, na basi alipokata ile simu Baraka alinuka pale muda huo na kuanza kujiandaa, ambapo kwanza alikwenda kuchukua vitu vyake kwenye ile nyumba ambayo alikuwa amepanga. Ila Baraka alikuwa akishangaa tu wakati anachukua vile vitu, hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa akimfuata na kumuuliza chochote, kwani wote walikuwa wakimwangalia tu. Ila yeye akabeba vitu vyake pale na kuondoka zake, ambapo alielekea kwenye nyumba nyingine na vile vile alafu alielekea kuchukua pesa zake ambayo aliambiwa kwamba aweze kwenda kuchukua. Sasa leo kwa upande wa Lecho alikuwa akijaribu kama ataweza kulala pale na kaka yake. Alijaribu pale kwa kuongea kuona kama anaweza kufanya hivyo. Kaka Dani, natakiwa kulala na wewe. Nitamwitaje kaka na kumuomba kulala naye sasa? Jamani, mbona hii ngumu sana kwangu. Kaka Dani, tulale wote leo? Jamani, mimi siwezi. Alikuwa akiwaza pale Lecho, na muda huo alikuwa akimwambia kaka yake hivyo. Je, Diana atakuwa wapi? Yaani aliona kama ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwake. Ila wakati anawaza alipigiwa pale simu na Peter. Unasubiria kitu gani kwenda kukamilisha kazi ambayo nimekutuma? Jamani, sijui nitawezaje, naogopa. Alafu Diana atakuwepo, nitawezaje sasa? Rachel, nimekurahisishia kazi. Diana hayupo kwa kaka yako. Yaani kaka yako yupo peke yake nyumbani. Hii ndio nafasi kwako Rachel. Jitahidi uende leo. Ya. Jitahidi uende ukafanye kile kitu ambacho nimekutuma haraka. Jamani. Ila nitamwambiaje kuhusu kulala naye? Rachel, naomba unisikilize. Fika nyumbani kwa kaka yako na ule muda wa kulala ugome kuondoka. Basi kaka yako atakuwa hana namna zaidi ya kulala na wewe pale ndani kwake. Utakunywa ile dawa na kumfuata ili ufanye naye. Umenisikia? Yaani akikuruhusu kulala pale kwake, kunywa ile dawa alafu nenda umfuate. Nimesikia. Ila naogopa sana. Yule ni kaka yangu na itakuwa laana kubwa ujue. Sasa wewe Lecho, unajiona huna lahana hapo ulipo. Ujui kama hela za Baraka ulizokuwa unatumia kwa kujiachia ni hela zangu. Sasa kutumia pesa zangu bila kufanya kazi yangu ndio laana kubwa sana kushinda laana ya wewe kulala na kaka yako. Yaani Recho, unapaswa kutimiza hilo kwa haraka iwezekanavyo. Sawa basi, jioni nitafanya hivyo, nitaenda kwa kaka na kumshawishi ili nilale naye. Okay, hapo sawa. Ufanye hivyo haraka sana basi, umesikia? Sawa. Basi Recho alikubaliana pale na Peter kufanya hivyo, ila kiukweli moyo wake ulikuwa ukimsuta sana juu ya tukio hilo. Ila mara mama yake naye alienda mule chumbani kwa Recho na kumuuliza pale kwa mshangao, nimekusikia unaenda nyumbani kwa kaka yako ili umshawishi ulale naye, sijakuelewa hiyo kauli yako Ina maana unataka kulala na Danny? Maana huna kaka mwingine zaidi yake? Jamani mama, umenisikia vibaya. Ila nilisema nitaenda nyumbani kwa kaka kumshawishi alale naye. Alafu kaka ninavyozungumza hapa sio kaka cheo kama kaka Danny, bali ni kaka jina tu la mtu. Yaani kuna mtu anaitwa kaka na hajawahi kulala na mwanamke. Kwa hiyo mimi naenda kumshawishi tu alale na mwanamke wake. Recho, hiyo elimu ya kumshawishi watu wafanye ngono umeianza lini? Huko ulipokuwa na Baraka au ndipo ulipobakwa huko? Hapana mama, basi siendi tena. Ya, na ndo nilikuwa nataka nizungumze hivyo kwamba sitaki kabisa kusikia huo ujinga. Yaani sitaki kabisa kusikia habari sijui unatoka unaenda wapi. Huo upumbavu sitaki kuona hapa nyumbani kwangu. Umenisikia Recho? Sawa mama. Basi baada ya mazungumzo yale, Recho alikuwa amemwaminisha pale mama yake kuwa hiyo safari aliyopanga kwenda atoenda tena. Lakini kwa upande wa Diana, muda huu anaamua pale kuzungumza na mama yake kuhusu tukio ambalo lilikuwa limetokea jana yake. Kwanza mama, imekuwaje? Unajua sijaelewa kabisa. Yaani imekuwaje kuwaje? Aliuliza pale Diana. Na mama yake alianza kumuelezea Diana jinsi hali ilivyokuwa hadi alivyokuwa amebakwa pale na Baraka. Yaani Baraka ni mjinga sana. Alinipigia simu kuwa nije nyumbani haraka sana, akidai nisipokuja basi atafanya kitu kibaya hapa nyumbani kwetu. Kumbe ndio alikuwa na lengo hili jamani. Kumbe alikuwa na lengo la kukubaka mama yangu. Yaani kwa hili siwezi kabisa kumsamehe Baraka hadi naingia kaburini, siwezi kabisa kumsamehe, alisema pale Diana. Kwa kweli hata mimi namshangaa sana Baraka. Ni kipi nimemkosea jamani hadi anifanyie hivi? Ila Diana, ulizidi na yule Baraka, hata dada yako alipokukanya ukusikia. Ona sasa alichonifanyia jamani. Mimi nadhalilika hivi, hii ni aibu, alizungumza pale mama yake na Diana. Na basi waliongea pale mambo mengi, kisha Diana alienda kupika chakula cha jioni, kwani hakutaka kuondoka mapema kwa mama yake pale hadi ajue hali yake kwamba inaendelea vizuri ama la. Alipanga kukaa pale nyumbani kwao hata kama ikiwezekana ni wiki moja basi, ili aweze kuangalia pale hali ya mama yake. Na vile vile Diana alikuwa amekaa pale kwa lengo la kutafuta mdada wa kazi, kama ikiwezekana aje pale kumsaidia mama yake. Basi kwenye ile mida ya jioni alifika pale Danny kama ambavyo alivyokuwa amesema jana yake kwamba atafika pale akitoka kazini. Ila leo hali ya mama yake na Diana ilikuwa vizuri kiasi na kufanya afurahi, kwani aliona kwa sasa mama yake mkwe alikuwa akiendelea vizuri, ingawa kiukweli hakujua ni tatizo gani ambalo lilikuwa limemsumbua pale mama yake na Diana. Basi waliongea pale na kula chakula kwa pamoja usiku huo, kisha aliwaga kwamba alikuwa akielekea nyumbani kwake. Sasa kwa upande wa Recho, naye alikuwa akipigiwa pale simu na Peter, na alikuwa akipewa pale msisitizo juu ya swala la kwenda kulala pale na kaka yake. Ila anakumbuka kwamba alimwahidi pale mama yake kuwa hatotoka tena siku hiyo. Kwa hiyo Recho alikuwa akiangalia ni jinsi gani anaweza kutoka pale nyumbani kwao. Anakwenda sebuleni alipokaa mama yake na kuanza kuongea naye maongezi ya kawaida tu. Ila kuna kitu alikifanya kwenye simu yake, na alikuwa ametegesha simu yake ianze kuita baada ya muda fulani hivi. Na kweli simu yake ilianza kuita. Basi alipokea simu na kuanza kuongea nayo pale kwa nguvu, ila ni yeye mwenyewe ndiye alikuwa akijisemesha. Lakini mama yake yeye alijua kwamba ni kweli Recho alikuwa amepigiwa simu. Safi sana shoga yangu. Ehe, kumbe ni leo.
Jamani, mbona ukinikumbusha mapema? Kwanza ngoja nikuimbie happy birthday to you my shoga, jamani, alisema pale Lecho na kuanza kuimba kwa muda, alafu akaendelea kuongea na ile simu. Jamani, kwani lazima nije? Nitakuja kesho bwana, si unajua kwenu kulivyo mbali hivyo. Somoe, umeamua hadi kumtuma dereva wa bajaji aje kunichukua? Lo, ngoja basi nijaribu kuongea na mama, alisema vile Lecho na kukata ile simu. Ila kuna ujumbe aliuandika kwa dereva bajaji mmoja kwamba aje pale nyumbani kwao kumchukua. Baada ya kutuma ujumbe ule, akamwambia pale mama yake, mama, eti nilisahau, kumbe leo ni birthday ya Somoe, naomba niende mama. Na wewe mwanangu unapenda sana sherehe. Ya kwako hadi mwezi wa 12. Ndiyo mama, mimi ni mtoto wa mwisho wa mwaka, basi naomba niende, alisema vile Lecho. Na basi akacheka kidogo na kwenda ndani kwa ajili ya kujiandaa. Na baada ya muda kulikuwa na mlio wa bajaji nje ya nyumba yao, na kufanya mama yake aamini kwamba kweli Lecho alikuwa ametumiwa pale bajaji na rafiki yake ili aende kwenye sherehe hiyo. Kwa hiyo Lecho alimwaga pale vizuri mama yake na kutoka pale nyumbani kwao, ila moja kwa moja alienda kwa kaka yake na sio kwenye sherehe kama ilivyokuwa imesemekana. Sasa Danny baada ya kufika pale nyumbani kwake, yani kile kitendo cha kuingia tu pale ndani, akasikia mlango wa nyumba yake pale ukigongwa na kwenda kufungua mlango ule. Lakini alishangaa kumkuta Recho pale ambaye ndiye alikuwa akigonga mlango wake. Alimkaribisha pale ndani na kiukweli Danny alikuwa amemshangaa sana. Recho, mbona usiku hivi mdogo wangu? Recho aliingia na kukaa pale kwa kaka yake. Ila Recho alikuwa amevaa sketi fupi na alikuwa akikaa ovyo pale mbele ya kaka yake. Kaka yake alifoka kidogo pale baada ya kumuona Recho katika hali ile. Recho, ndo kaji gani huo? Hebu kaa vizuri mjinga wewe. Jamani, mbona sijakaa vibaya kaka? Recho alikuwa akiongea kama kubana sauti yake na hata kujishughulisha kujiweka vizuri. Badala yake alijikuta pale akizidi kukaa ovyo. Kwa hiyo kaka yake alimuuliza, hebu kwanza niambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Una shida gani leo? Nimekuja kulala hapa kwako leo. Nimekuja kulala kaka, alisema vile Recho. Lakini Danny hakutaka kuongea zaidi pale na Recho. Hivyo aliingia chumbani kwake na kutoka na nguo zake mkononi, alafu akamwambia pale mdogo wake, aya sawa, na kuachia ulale hapa kwa leo. Lala we, ila kesho niwekee funguo wangu vizuri hapo chini. Kwa heri, alisema vile Danny, kisha akafungua mlango na kuondoka zake, kwani siku hiyo alijikuta kutokupenda kabisa kubishana chochote pale na mdogo wake. Kwa hiyo alimwacha pale alale, alafu yeye akaenda pale kwa rafiki yake. Kwa kweli Recho yeye aliona kwamba njama zake zilikuwa zimegonga mwamba kabisa, na muda huo huo aliamua kuchukua simu na kumpigia pale Peter kumwelekeza kuhusu kaka yake. Recho, wala usije ukajali, huyo itakuwa kuna kitu kinamwendesha kuwa asilale hapo nyumbani kwake, ila kuna ambacho kimeharibika. Recho, umesikia? Kuna jambo nitakufundisha kulifanya kesho, na lazima Danny atakuja kwa ajili ya kukupiga. Kitendo cha kugusa mwili wako basi kwisha habari yake. Yeye ndiye atakayekutaka wewe kimapenzi. Kwa hiyo wala usijali Recho, wewe pumzika, kesho tutajua tutafanya kitu gani, alisema vile Peter. Na basi Recho alikubaliana pale na Peter na kukata simu ile, kisha alilala pale nyumbani kwa kaka yake, ila alilala pale kwenye kochi.
Sasa wakati Diana amelala alijiwa pale na ndoto, na ile ndoto ilimuonyesha jinsi Baraka alivyomuingilia pale mama yake. Yaani ilimuonyesha Baraka jinsi alivyokunywa ile dawa na kuwa na nguvu za ajabu ambazo zilipelekea kumbaka mama yake. Kwa hiyo yote Diana alikuwa akiyaona pale kwenye ndoto, na mpaka yeye kufika pale nyumbani kwao ni muda ambao ulikuwa umepita tangu Baraka mbake mama yake. Basi Diana akashtuka katika ndoto ile na kuangalia muda, aliona kwamba muda ulikuwa ni saa 8 za usiku. Ila alidhani kwamba ile ndoto ni sababu ya tukio ambalo lilikuwa limetokea. Basi akalala tena. Ila muda huu ilimjia ndoto nyingine ambapo alimuona Recho. Ila muda huu alimuona Recho akiwa mtupu kabisa, na alionekana akicheza mbele ya kaka yake, yani Danny. Ilionekana kama vile Recho ni mwanamke kahaba hivi ambaye alionekana akimshawishi pale Danny waweze kudumbukia kwenye ngono. Yani Recho alikuwa akikatika pale na kwenda pale kwa Danny ambaye yeye mara mpakate na kuanza kucheza pale kwa pamoja. Alafu akamwona Danny naye akivua pale nguo zake na kumkumbatia pale Recho. Kwa kweli Diana alishtuka kutoka katika ndoto ile huku akiema kwa nguvu sana. Diana alijiona kabisa akikosa pale furaha ya maisha. Kwa hiyo alijikuta pale akijiuliza, ni kitu gani hiki? Ina maana Danny ameenda kulala na dada yake? Inawezekanaje hii? Hii haiwezekani kabisa, alijisemea pale Diana. Ila baada ya ndoto hiyo Diana hakuweza kabisa kupata usingizi. Yaani usingizi hakuweza kabisa kumjia mpaka palipokuwa pamekucha. Alikaa pale kitandani huku akitafakari na kukosa kabisa majibu. Kiukweli hakuwa na raha kabisa Diana. Basi aliinuka na kwenda kufanya kazi zake nyingine, ambapo mama yake naye aliamka kwa muda huo. Ila Diana hakuweza kumwambia mama yake kuhusu ile ndoto aliyokuwa ameiota. Basi Diana aliendelea pale na kazi zake zingine, japokuwa alikuwa na mawazo sana kwa siku hiyo. Sasa kwa upande wa Peter alionekana pale kumng'ang'ania Aisha na hakutaka kabisa kumwachia. Yaani kama vile aliambiwa kwamba ukimwachia tu Aisha basi itakuwa ni vibaya. Kwa kweli Aisha alijihisi kuumwa sana, ukizingatia maumivu ya tumbo alizokuwa ameingia kwenye siku zake na yale maumivu ya kuingiliwa, alijiona kabisa kwamba hayupo sawa. Lakini kile kitendo cha Peter kumwingilia Aisha akiwa kwenye siku zake kilisababisha kuchafua mashuka ya pale gesti. Kwa kweli Aisha hakupenda kabisa na hakuweza kufanya chochote kile. Hata kutembea ilikuwa ngumu sana kwake. Basi Peter akaona ni vyema amchukue pale ili aende naye nyumbani kwake. Sasa wakati Peter kambeba pale Aisha mikononi mwake, wakati wakiwa wanatoka pale, kulikuwa na mfanyakazi wa usafi ambaye ndiye alikuwa akienda kusafisha chumba hicho. Kwa hiyo yule mwanamke aliingia ndani ya chumba kile mara tu baada ya Aisha na Peter kutoka pale. Sasa kwa ile hali ambayo aliyokuwa amekuta pale ndani ya chumba kile, yani Aisha na Peter walikuwa wamechafua mashuka ya pale chumbani. Aliamua kwa kimbilia pale ambapo Peter ndiyo alikuwa amemweka Aisha kwenye gari yake. Basi baada ya kufika pale alimwambia, "Kaka, kuna mambo mmeacha kule, kwa kweli sitaweza kufua mimi," alisema mwanamke yule. Na Peter alimwangalia pale na kumuuliza, "Kwa hiyo unatakaje?" "Sio natakaje, twende ukaangalie mwenyewe. Mimi siwezi kufanya ule usafi. Mnajua mlichokifanya ndio maana mnakimbia. Hivi wewe dada unaumwa? Kwani gesti kwenu hakujawahi kulaliwa na wagonjwa? Sasa hali gani sio ya kawaida? Twende ukaone," alisema yule mwanamke. Na yule mwanamke aliongozana pale na Peter hadi kwenye kile chumba alichotoka pale Aisha pamoja na Peter. Alafu akamwonyesha zile shuka ambazo zilikuwa zimechafuka na damu. Peter aliziangalia, alafu alimwangalia yule mwanamke na kumuuliza, "Kwa hiyo unatakaje?"
Uliza pale Peter, na huyu mwanamke akaona kwamba Peter ni mmoja kati ya wateja wabishi, hivyo basi aliamua kumwambia, hebu ngoja nikamuite meneja kwanza ili uweze kuelewana naye. Sasa wakati yule mwanamke akitaka kutoka pale, Peter alimvuta pale kwa nyuma na kumlaza pale kitandani. Alafu akamvua nguo zake na kuanza kumwingilia. Yule mwanamke alishindwa kabisa kupiga kelele, maana sauti yake ilikuwa haitoki. Na yeye alibakwa pale na Peter, tena akiwa kwenye siku zake pia. Peter alipomaliza alimuacha. Ila wakati anatoka pale alifika meneja wa ile nyumba ya kulala wageni. Kumbe alikuwa akishangaa ni kwa nini yule mdada akachukua muda mrefu sana kumaliza usafi kwenye chumba kile kimoja tu. Kwa hiyo alishtuka pale na kuanza kushangaa. Alitaka pale kukimbia baada ya kuona hali ile. Basi Peter alimkamata yule meneja kabla hajaondoka pale, na yeye alianza kumbaka pia, kwa sababu na yeye meneja alikuwa ni mwanamke. Alafu Peter akawaacha hapo na kisha yeye akaondoka zake. Yaani yule mdada pamoja na meneja wake wote walikuwa wameingiliwa pale na Peter, na hakuna ambaye alikuwa akiweza kabisa kujisogeza. Sasa Aisha pale nje alipoona Peter anakawia kurudi, basi alijikongoja na kutoka nje ya gari lile na kusimamisha bajaji, ambapo alijikongoja na kupanda, kisha akamwambia pale yule bajaji ampeleke nyumbani kwao. Yaani aliona ni vyema arudi pale nyumbani kwao. Sasa Peter alipotoka pale ndani akakuta Aisha alikuwa ameshaondoka. Kwa kweli alikuwa amechukia sana, ila akaamua muda huo arudi nyumbani kwake kwanza. Yaani hakutaka kabisa kumfuatilia Aisha. Basi Aisha alipofika pale nyumbani kwao akamtaka pale mdogo wake amchemshie maji kwanza, ambapo alijikanda, alafu akamwagiza pale mdogo wake panado. Alikunywa alafu akajilaza. Lakini kwa muda huo hakutaka hata kujiuliza kwamba Latifa akija hapo na mapolisi kumkamata itakuwaje. Yaani hakutaka kabisa kujiuliza. Zaidi zaidi alilala hapo nyumbani kwao. Sasa wakati akiwa amelala leo akajiwa na ndoto, na hiyo ndoto ikamwonyesha siku ambayo alikutana na kijana ambaye alimwambia kwamba aende kumchunguza Peter. Sasa akaonyeshwa vizuri kwamba yule mtu alikuwa ni Peter mwenyewe. Kwa hiyo kile alichokuwa amekifanya alikuwa ametumwa na Peter. Alafu Aisha aliota tena kwamba Amanda yupo katika eneo ambalo hata chakula kukipata ilikuwa ni shida kwake, na ilionyesha ana hasa na njaa pamoja na mtoto wake. Aisha alishtuka sana na kujikuta akijisemea, masikini rafiki yangu, jamani. Aisha alijikuta akishikwa na huruma sana dhidi ya rafiki yake, ila tu hakuwa na la kufanya. Basi jioni ya leo Diana akiwa nyumbani kwao alikuja pale Danny baada tu ya kutoka kazini. Ila leo aliweza kuona hali ya mama mkwe wake kuwa sawa kabisa. Basi waliongea pale na Danny kula chakula cha jioni nyumbani hapo, kisha leo aliaga na kuondoka zake. Lakini Diana aliamua kumsindikiza mume wake, kwani alitaka kama kumtahadharisha hivi kuhusu ile ndoto ambayo aliyokuwa ameiota. Basi wakati anamsindikiza Danny alianza kumwambia pale mke wake, ila Diana, mama anaendelea vizuri, kwa nini tusingeondoka pamoja? Tatizo nilishamwambia mama kwamba nitakaa hapa kwa wiki moja, kwa hiyo mme wangu tutakuwa pamoja tu. Japokuwa kuna mambo nayaona, naweza kurudi hata kesho. Yaani kesho wakati unakuja hapa tutaondoka wote. Mambo gani hayo ambayo unayaona? Danny, kwanza kabisa naomba nikwambie kitu. Naomba uwe mbali kabisa na Recho. Niwe mbali na Recho kivipi mke wangu? Unajua nimeota eti Recho anafanya mapenzi na wewe. Diana, hebu nitake radhi. Hivi unajisaulisha kama Recho ni dada yangu? Hivi naanzaje kutembea na dada yangu mimi jamani? Jamani mme wangu, sijasema kwamba umetembea naye, ila nimekwambia kuwa makini, Maana hii ni ndoto nimeiota. Diana, hebu acha ndoto zako za ajabu kiasi hiko. Yaani ndoto za kunikosea heshima hizo. Iko kitu hakitowezekana, yani hata kama ni ndotoni haiwezekani. Lecho ni mdogo wangu, haiwezekani mimi kufanya hivyo, alisema vile Danny. Lakini Danny hakumwambia Diana kama Recho alienda pale nyumbani kwa kijana yake, kwani alijua akimwambia hivyo basi tu Diana anaweza kuhisi kwamba ndoto yake aliyoiota itakuwa ni kweli. Kwa hiyo Danny hakumwambia pale Diana chochote. Basi walitembea kidogo, lakini Danny hakupenda Diana afike mbali. Kwa hiyo alimwambia kwamba arudi kwao na waliagana pale, kisha Diana aliondoka. Ila Diana hakwenda nyumbani kwao kwa muda huo, kwani alikwenda dukani kwanza. Ila wakati anatoka pale dukani alishangaa ghafla akisikia mtu akimuita. Ila sauti ile alikuwa akifahamu, maana ilikuwa ni sauti ya yule mama wa kulia, yule mama wa ndoa ya mashaka. Diana alisimama na yule mama alianza kuongea naye pale. Diana, haipaswi kwa Danny kulala na Recho. Yaani kitendo cha Danny kulala na Recho kitavuruga kila kitu na unaweza ukajuta. Ila Diana, kumbuka mna zawadi yenu pale nyumbani, alisema vile mwanamke yule. Lakini Diana hakuweza kabisa kumuelewa. Ila yule mama wa kulia aliondoka zake pale, na Diana naye aliondoka pale kurudi nyumbani kwao. Sasa Danny anarudi pale nyumbani kwake na anakuta funguo pale chini ya maua. Kwa hiyo anajua kwamba Recho alikuwa ameshaondoka. Basi anafungua mlango wake na kuingia pale ndani, ambapo anafunga vizuri na kwenda chumbani kwake. Danny alipoingia chumbani kwake akaona ni vyema aende kuoga kwanza. Kwa hiyo alivaa taulo na kwenda kuoga. Sasa alipomaliza alianza kujifuta pale maji, ila kuna kitu kilimshangaza sana, kwani alimwona Recho akiwa amejilaza pale kitandani kwake, na Recho alikuwa ni mtupu kabisa. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Tunaona Recho sasa yupo chumbani pale kwa kaka yake na alikuwa mtupu kabisa. Je, Danny ataweza kulala pale na Recho? Na kama ikitokea wamelala pamoja, je, ni kitu gani ambacho kitatokea hapo? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kusihi kwamba usiache kufuatilia simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka mpaka pale itakapokuwa imefika mwisho. Katika sehemu ya 46 ndiyo itakuwa mwisho wa simulizi hii. Na vile vile usiache kulike, kucomment, kumshirikisha mwenzako, kusubscribe hapo ili uwe unapata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Na usisahau ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena, na mwandishi anaitwa Modesta Karage. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nisiwe na mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba tukutane tena katika sehemu ya 39 simulizi Ndoa ya Mashaka. Basi nikutakie siku njema, bye bye.